Siku ya ukweli imekaribia. Waswahili wanasema nini wanasema usiku wa deni. Usiku wa deni huwa hauchelewi. Kwa hiyo sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe na afya njema. Nafahamu sasa hivi hali ya tiketi sio nzuri. Tiketi hazijatembea kiukweli. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wana Yanga, twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya kesho. Nafahamu tutakuwa na furaha inshallah. Kwa hiyo twende tukawasapotaji wetu ili watupe hiyo furaha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi siku ya kesho, twendeni jamani. Tuache hii mentality kwamba mapato atapata na nini, hapana. Sisi Yanga tunakwenda kutafuta pointi 3. Ndio muhimu zaidi kwenye klabu yetu. Yaani hata tukifika pale, tumefika pale tuko watu 6, alafu wenzetu wapo 18, watawazomea zaidi wachezaji wetu. Kwa hiyo twendeni sisi kwa ajili ya kina Pacome. Nianzia mbali. Twendeni kwa ajili ya wachezaji wetu, tukawasupport wawe na siku nzuri, wasikie sauti zetu, waifanye kazi kwa ajili yetu inshallah.
Una maana gani ukisema siku ya ukweli imekaribia?
Siku ya ukweli kwa sababu ni siku ya mchezo mkubwa. Sisi na watani zetu wote tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukweli wa ambaye atakuwa na mwanzo mzuri kwenye safari hiyo ya ubingwa utajulikana siku ya kesho. Maana nikasema ni siku ya ukweli.
Ali, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu ni upande wa Young Africans kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho.
Mlikuwa kwa hamu mnatusubiri.
Kwa hamu sana, kwa hamu sana. Benchi la ufundi wanazungumza nini? Wachezaji mentality yao ikoje kuelekea mchezo wa
Mimi sitaki kukata hamu yenu. Nisikate hamu yenu. Na mimi pia leo nisizungumze sana.
Okay.
Ili jambo tuliache kama lilivyo. Maana sielewi na nyie waandishi mnaogopa nini kwani Yanga wasipozungumza? Mnakuwa mna wasiwasi gani? Sijui kwa nini na nyie mna wasiwasi. Sisi Yanga tumeamua kujiandaa kwa namna yetu, tunajiandaa, tutakwenda kupiga mbungu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hiyo hamu yenu wala nisiimalize hapa. Twendeni kesho saa 11 inshallah, ikifika saa 12:30, saa 1 kasoro, hamu yenu itakuwa imekatika, tutazungumza.
Picha zenu zimewastua watu sana baada ya kuzipublish kwa mara ya kwanza, wachezaji wakiwa mazoezini.
Sasa tusifanye mazoezi au tusipige picha?
Kuna namna picha ambazo mmeziposti kama zinaongea.
Hapana, picha za kawaida tu za mazoezini, hapana. Ni picha za kawaida za mazoezini tu ambazo tunapost kucheza na KMC, tunapost kucheza na Pamba. Zinaogopesha nini jamani? Hao ni wachezaji wetu na wako salama. Mwenyezi Mungu amewajalia, hawakupata majeraha kwenye timu zao za taifa. Ambao walipata majeraha madogo madogo wako kamili, wako kwa ajili ya kazi. Sisi Yanga tunaombea dua hao.
Na kwa maana kwamba Bacca yupo tayari kwa kazi, sababu tuliona amepost.
Wachezaji wote wa Yanga wapo kwenye hali nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama. Mwalimu ndo atachagua sasa kama fitness ya huyu inafaa kwenye mpango huu, twende tukacheze mechi. Nyie tulieni.
Ali, kesho mkitokea mkapata ushindi manake.
Sasa tusipige ramli. Tusubiri kesho mechi icheze, tukipata ushindi tutazungumza. Tusipige ramli.
Ulikuwa unasema dakika 70 itafanyaje?
Nafikiri huyu sasa ananijaza.
Ulizungumza
Kama Young Z tushazungumza. Tumeelewana? Walielewa, niliwaelezea kwamba wajaze simu chaji vizuri, banda za kutosha, tukutane uwanjani.
Ikifika dakika 70 uwanja utakuwa
Utakuwa umejaa.
umejaa.
Wewe.
Walisema mje kwa wingi msaidizane kulia. Anasema msiba wa wengi ndio mzuri.
Na sisi tunakwenda kwa wingi kweli kuwashangilia wachezaji wetu. Tutakwenda kwa wingi kuwashangilia wachezaji wetu, alafu kama kuna msiba tutazika inshallah. Sababu uzuri ni kwamba hatutapata shida ya sanda. Yanga oe. Kuna viyanga vingi hapa.
Wote Yanga hawa.
Yanga piga kelele. Ndugu zangu waandishi wa habari, wadogo zetu, dada zetu, wapendwa wetu, mama yetu, hawa ambao unaona kwa namba kubwa hapa ni wanachama wa klabu ya Yanga. Na wanachama hawa wanatoka kwenye tawi linaitwa Young Z. Hili Young Z ni tawi la vijana. Vijana wa Yanga kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 35. Hawa waliokuja hapa wamewawakilisha vijana wengine zaidi ya 600 700 Ambao wengine wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wengine wapo nje ya taifa letu hili la Tanzania, lakini wengine wako hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na sababu mbili tatu wameshindwa kujumuika na wenzao. Lakini kwa umoja wetu tuko zaidi ya 800 kwenye tawi letu. Vijana hawa katika tawi la Young Z wakatengeneza tawi lingine wakigawanya kwenye mikoa. Kwa hiyo hapo unapoliona ni tawi sasa la Young Z Dar es Salaam mkoa huu ambao linaongozwa na mwenyekiti wetu hapa Kevin. Yes. Simuona hivi ni mwenyekiti wa tawi. Lakini pia sadaka hii ambayo tumekuja nayo Young Z Dar es Salaam umekuja kama wawakilishi. Kuna mchango hapa wa Young Z kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Zanzibar na mikoa mbalimbali ambayo tuko nayo ndani ya taifa letu. Kwa hawa Young Z Dar es Salaam unaona hapa wamekuja kuwakilisha Young Z taifa kama mwenyekiti alitugusia mwanzoni. Leo hii ni tukio la kwanza baada ya tawi hili kufunguliwa, tukio la kwanza kufanyika tangu tawi hili limeanzishwa na kufunguliwa ni kutembelea kituo chetu cha Ijango na kuja kutoa msaada kwa wadogo zetu wenye uhitaji. Sisi kama Young Z tunajisikia faraja sana na tunasema asante kwa mama yetu kwa kutupokea, kwa sababu kuomba kuja ni jambo moja na kufunguliwa milango ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi pia tunasikia faraja, umetufungulia milango ikiwa ni siku yetu ya kwanza kwenye tukio letu la kwanza kuja kukutana na wadogo zetu, kuwaletea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni rehema kubwa pia kwenu vijana hawa. Kama unavyojua vijana ni watu wa harakati nyingi za hapa na pale, lakini muda huu wameacha vitu vyote wakasema twende kwa wingi tukawakilishe wenyewe hii sadaka ambayo tumeandaa. Wangeweza kuandaa na wakatumata gari lije tu, lakini kwa sababu umuhimu wa jambo lenyewe na ni sadaka ambayo pia inamuhusisha Mwenyezi Mungu, vijana hao wameacha shughuli zao zote wamekuja hapa. Wako watu hapa wameacha wake zao, wako watu wameacha waume zao, wako watu wameacha michepuko yao hapa hapa unavyoona, na wako watu hapa wameacha tu vyumba vyao, hawaeleweki hao, hawana mume hawana mke, yani wapo tu. Mpo wameacha shughuli zote, lengo ni kuja kujumuika na watu wetu. Na tawi hili mama yangu kwa upekee wake waliamua kukusanya wenyewe kwa nguvu zao kuhakikisha wanakuja kutoa sadaka hii, lakini wa kipekee pia bosi wetu mfadhili na mdhamini wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed alivyosikia kwamba vijana wa Young Z wanakwenda kutoa sadaka mahala fulani, maana ukweli hatukumshirikisha sisi, tunajimudu. Young Z tunajimudu. Kuhusu vitu vidogo vidogo tunajimudu. Akasema basi kwa mnakwenda na mimi nitoe sadaka yangu, mjumuishe hapo iende ikafikie watoto wetu. Lengo kubwa si la kuja hapa mama yangu pamoja na sadaka. Kesho klabu yetu ya Yanga inacheza. Tunacheza mchezo wa ligi dhidi ya mtani wetu Simba. Mbona umetabasamu? Hii kupata dua kutoka kwa wadogo zetu, waiombee klabu yetu, waombee wachezaji wetu, leo walale salama, waamke kesho wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa zaidi, waende wakaifanye kazi ambayo inatupa furaha sisi mashabiki wa klabu yetu. Lakini pia waombee dua makocha wetu wote, waombee dua viongozi wetu wote, lakini pia tupate dua Mwenyezi Mungu ikimpendeza, basi siku ya leo wanachama wote wa Yanga duniani wote walale salama, kesho waamke salama, na furaha ikija tuifurahie wote kwa pamoja. Hilo pia tutaliomba kutoka kwenu, tupate dua kidogo, Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mchezo wa kesho. Mchezo mgumu, lakini kwa dua za watoto hawa Naamini kuna wepesi utapatikana na mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Sasa Yangzi wamekuja na sadaka hizi, lakini pia kwa sababu vijana wana mbwembwe kidogo, wana keki, wanataka kukata na watoto wale, lakini pia kuna nini mwenyekiti vingine?
Juisi tutajumuika, baiti zingine ziko humo ambazo tutajumuika nao, tutakula nao.
Vitu vingine. Kuna vitu vingine vya kula kula. Kwa sababu unajua vijana wengine wanakaa hawana wake, kwa hiyo dina yao ndo hapa hapa.